Jioni. Kama mojawapo ya njia za kuboresha biashara baina ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, serikali ya Kenya kwa ushirikiano mkubwa na washikadau mbalimbali imeanzisha mikakati ya kurahisisha biashara katika maeneo ya mpakani mjini Busia na hata kujenga masoko ya kisasa mjini humo. Kwenye mkutano na viongozi mjini Busia, katibu wa kudumu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Kevita Desai amesema kuwa muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unafanya kila juhudi ili kufikia soko la ughaibuni na sasa wananuia kuboresha mazingira ya kibiashara mjini Busia ili kuwezesha mataifa jirani kufika soko hilo. Muungano huo mjini Busia kupitia kwa Sebastian Sunya umelalamikia hali ya wafanyabiashara wa Busia kuathirika na upinzani mkubwa kutoka kwa wenzao wa taifa jirani la Uganda, akizungumzia kinukuu swala la bidhaa fulani kuonekana kuwa ni bei rahisi nchini Uganda, huku wafanyakazi wa bidhaa sawa na hizo hapa nchini na haswa mjini Busia wakikosa kunufaika na kupata faida kutokana na hali hiyo tete.
Strategic interventions. With respect to the large-scale Jumuiya market, as you're aware, stood because now you're looking at a much larger market of 300 million people. You're looking at approximately 5 million square kilometers of land. You're looking at trade routes which link the Indian Ocean to the Atlantic Ocean. You're looking at policy frameworks that are inclusive to 900 million people. All of these structures, together with a secure environment to trade and market under the common external tariff, should be the highest level of uplift to existing traders. But it requires organization on both ends. As much as the frameworks and agreements and structures in place, it's absolutely critical that industry now engages fully and with full commitment to arriving at much larger markets, ensuring that they meet the competitiveness, the price, the quality, and doing trade ferociously within the context of the EAC. And it's one of the reasons why Busia is so central to East Africa's development, and it's primarily because of its capability and its existing capability and its foundational capability as far as commerce is concerned.
We have had the cost of doing business at the border. It has been very big because we have a cost difference. Eh? We have got a lot of imbalance. Comparing that if you sit to Uganda, you know the cost of goods are cheaper than the cost of Kenyan. So as Kenyan side, we are being disadvantaged because we cannot be able to sell things there, but Ugandan, they can be able to get their market this side. We had just given the example of a beer, which is this side is costing how much? It's costing around 250, and in Uganda it's costing 100 shillings. So you find that most business people who are dealing with the hotels and bars, I think they are not doing much, and yet we have got all those problems. Another thing we have also looked at is the various licenses. I think we have been appealing that for us to ease the cost of doing business here, we need to have a single business. So as a chamber, what they are saying, because we are the recipient of all this, ours is just going to amplify to our people about the need for them to position themselves for the good things to come.
Nikiwa nimesalia mjini Busia.